Maana hiyo hivi leo ni siku maalum kwa kundi hili na ni kuweza kuhakikisha kwamba yale yote ambayo wanakuwa wakiyapigia kelele mara kwa mara yanaofikia umma. Nimemwalika Mchungaji Mika Ngusa. Yeye kwa mara nyingi amekuwa akifanya shughuli za kuiendeleza jamii, kuielimisha, kuifahamisha, lakini pia kuwasaidia makundi mbalimbali tu ambayo yapo katika jamii, hususan watoto na hata walemavu pia amekuwa akiwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa maana hiyo, yeye nimemwalika hapa ili aweze kusikia jamii inawajibika vipi katika kukabiliana na tatizo ambalo walemavu wamekuwa wakilisema mara kwa mara. Karibu sana mchungaji katika kipindi.
Asante sana.
Naam. Si unaona kuna changamoto zipi ambazo watu wenye ulemavu wanazo katika jamii ya Kitanzania? Karibu.
Changamoto ambazo wanazo walemavu katika nchi ya Tanzania ni nyingi, lakini kwa uchache ningetaja kwa mfano mambo ya imani.
Ndio.
Walemavu wengi, tukianzia utoto, watu wanapozaa mtoto mlemavu, wengine wanafikiri labda ni mkosi, kwa hiyo anaachwa hajaliwi, na wakati mwingine hufichwa na hata hapati kuandaliwa kwa ajili ya future yake. Kwa hiyo watu kwa sababu ya imani za dini, badala ya kutafuta dini ambazo hasa niseme hata ni za asili, watu wanashindwa kumpeleka hata mtoto kusoma au kumuonyesha hadharani ili wafiche mkosi huo, na kumbe ndio wanaongeza tatizo, linakuwa tatizo kubwa zaidi. Na vile vile kutengwa, kuna maeneo mengine walemavu wanatengwa, kwa hiyo hata kisaikolojia wao wenyewe wanakuwa hawajisikii vizuri na hata hawawezi kuwaza vizuri, kwa sababu ni watu waliotengwa na kutupiliwa mbali. Vile vile walemavu wengi pia wanashindwa kupata fursa, maana pia hatuna sehemu nyingi za kuwasaidia walemavu, na hasa kwa watu ambao wamefanya, zipo chache na unakuta zimejaa. Kwa hiyo watoto wengine wanakosa fursa ya kwenda mahali ambapo wangesema. Lakini vile vile kwa walemavu hata wakubwa, kwa kuwa hawajaandaliwa hapo awali, mara nyingi huishi labda kwa kuombaomba kama hawana ndugu ambao wangeweza kuwasaidia. Kwa hiyo wana changamoto nyingi.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo mchungaji. Ningependa tugusie kidogo kwenye hili la kwamba wakati mwingine wanasema ni mkosi. Jamii zamani zilikuwa zina mambo kama haya, lakini unafikiri katika ulimwengu wa sasa ambao utandawazi ni mkubwa zaidi, elimu imetanuka, ustaarabu anasema kwamba umeboreka zaidi, bado kuna haja ya kuendelea kuamini kwamba kuzaa mtoto mlemavu wa aina yoyote ile ni mkosi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Imani kweli kuna kitu kama hicho?
Hapana, sio mkosi. Mtoto anaweza kuzaliwa mlemavu, inawezekana labda hata wakati mwingine mama alitumia vitu fulani ambavyo vikaleta athari kwa mtoto mwilini, inawezekana. Lakini pia sisi kama watu wa Mungu, kwa kitu kilichoumbwa tumboni na kikatoka katika hali fulani, tunakubali kwamba ni Mungu amekubali mtoto yule azaliwe hivyo. Maana ya tumboni kweli wanasayansi wanaweza kusema kwamba yanaweza kufanyiwa marekebisho kitaalamu, lakini sisi kwa sababu watu wa Mungu Mungu ameruhusu mtoto yule, maana Mungu ana uwezo wa kuzuiwa asipate shida yoyote, lakini amekubali atoke katika hali hiyo. Kwa hiyo huo si mkosi hata kidogo.
Naam. Wewe ni kiongozi wa kiimani na katika unazifanya kila siku ni za kuweza kuihudumia jamii, hususan watoto na makundi pia maalum. Hebu niambie binafsi unawajibika vipi katika kuisaidia jamii hii ama kikundi hiki ambacho kipo katika jamii, kundi la wenye ulemavu? Karibu.
Kama ulivyosema kwamba mimi ninajihusisha zaidi na masuala ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Hiyo ndiyo focus yetu, watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Watoto walemavu